Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na chukua nafasi hii tena kukaribisha katika mwendelezo wa mafundisho haya ambayo yanaletwa kwako nami Mwalimu Erick Alistide kwa msaada wa Mungu. Na leo katika somo letu tutakuwa na somo linalosema linda kinywa chako, linda kinywa chako. Na leo tutajifunza kwa habari ya kulinda kinywa. Twende tukaombe ili tuweze kuanza somo letu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako. Sifa, utukufu na heshima tunakupa wewe Bwana. Mungu mtakatifu, Mungu unayeweza, Mungu unayetupenda, Mungu unayetulinda. Asante kwa ajili ya siku nyingine hii Bwana, ambayo tena tumekutana na kuweza kujisikiliza neno lako hili Mungu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameweza kusogea tena na ameweza kufuatilia mafundisho haya. Naomba ukamjalie ufahamu wake kwa ufungue, aweze kuelewa kile ambacho kitaachiliwa mahali hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, anza nasi na umalize nasi. Amen. Amen. Basi moja kwa moja twende kwenye somo letu linalosema linda kinywa chako, linda kinywa chako, na tutaongozwa na ule mstari wa Mathayo, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 12 na mstari ule wa 36 mpaka wa 37. Kitabu kile cha Mathayo ndio tutaongozwa nacho, mstari ule wa Yesu, sura ya 12 mstari wa 36 mpaka 37. Mathayo 12 mstari wa 36 mpaka 37. Maandiko yanasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa tunaposoma mistari hiyo tunapata ujumbe mmoja kwamba katika maneno yetu ambayo tunatamka au tunayozungumza lazima tuwe makini sana. Hivyo basi inatakiwa kulinda kinywa chetu, inatakiwa kulinda kinywa chetu kwamba si kila neno linalokuja kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu ni la kuzungumza mbele za watu au ni la kusema kwa watu wengine, kwa sababu kuna maneno mengine tunaweza kutamka mbele za watu kumbe ni sumu. Kuna maneno mengine tunaweza tukatamka mbele za watu yakaenda kujeruhi mioyo ya watu wengine, yakaenda kupelekea maumivu. Sisi tukatamka tukijua ya kwamba tumetamka kwa nia nzuri. Hivyo kila neno ambalo linakuja katika fahamu zetu, kabla ya kulitamka tulichuje kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tuone, je, hili neno linaweza kuwavusha wengine, linaweza kuwabadilisha wengine, au linaweza kujeruhi mioyo ya wengine? Kama linajeruhi mioyo ya wengine, ni bora tuliachie huko huko, tuombe toba liondoke. Lakini pia yawezekana kupitia vinywa vyetu tumejiongezea maadui pasipo kujua. Yes, yawezekana kupitia kinywa chako kuna maadui wamekuja kwenye maisha yako, kwa sababu maneno mengine ni siri za maisha yako umeziweka wazi. Maadui wamepata taarifa, wameendelea kukushambulia. Vitu vingine vinatakiwa vibaki kuwa siri yako. Si kila neno ni la kusema, si kila jambo lako ni la kusema kwa watu, si kila mtu wa kumwambia jambo lako. Angalia watu sahihi ambao Mungu amekusemesha, zungumza nao. Yes. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia alikuwa na maono ya kufungua biashara mtaani, akaenda kuzungumza na mtu mtu akamzunguka, kesho anashangaa pale pale amefungua ile biashara ambayo alikuwa amezungumza naye. Nini? Akaja akaniambia, akamwambia shida ni kinywa chako, kuwa na discipline, kuwa na nidhamu kwenye kuzungumza. Vitu vingine Mungu anakusemesha vibaki kuwa siri yako. Kama atakuruhusu uambie watu, mwambie Mungu nioneshe ni mtu gani ambaye naweza nikamwambia ambaye anaweza asiwe na wivu akaliombea jambo langu, nikasogea. Lakini pia fahamu ya kuwa maneno usemayo yana nguvu kubwa katika maisha yako, kwa sababu maneno yana nguvu ya kuponya, pia yana nguvu ya kuua. Kwa sababu kama anasema Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 12:36-37 kwamba kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Maana yake ya kwamba katika maneno yako kuna nguvu ya kuleta hukumu na kuna nguvu ya kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki kwa maana gani? Kuhesabiwa haki maana yake kwa kuponya. Kuleta hukumu kwa maana gani? Kuleta hukumu kwa kuua. Yes. Hivyo elewa ya kuwa ipo nguvu katika maneno yatokaye kinywani mwako. Nguvu hiyo yaweza kuponya au kuua maisha ya wengine. Yesu anasema siku ile ya mwisho, siku ile ya hukumu, tutahukumiwa kwa maneno yetu.
Ulitamka nini? Njoo hapa. Ulifanya nini? Njoo hapa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu kwenye maisha yao yamekuwa mabaya au maisha ya wengine yamekuwa mabaya kwa kushindwa tu kulinda vinywa vyao. Iko hivi, kuna wanandoa ndoa zao zimevunjika au zina migogoro kupitia vinywa vyao. Ipo hivi, kuna wanandoa ndoa zao zimevunjika au zipo ICU, zipo kwenye migogoro kwa sababu vinywa vyao wameshindwa kulinda. Nisikilize, sio kila siri ya ndoa yako ni ya kutoa nje. Sio kila jambo zuri linalotokea kwenye ndoa yako ni la kutangaza. Pengine umeenda kutangaza, umemwambia adui, ameenda kufanya mambo yake, alafu na wewe sasa ulivyo huna maisha ya maombi, huna maisha ya neno, humtafuti Bwana, amefanya mashambulizi na yale mashambulizi yameingia kwenye ndoa yako. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasikia, binti mmoja alikuwa ameolewa, mume wake kamfanyia jambo zuri, akaenda kumtangazia shosti yake, aisee, mume wangu ananipenda wewe, hey, ameniletea bonge moja la zawadi. Kumbe rafiki yake yule ikaibuka roho ya wivu, akaenda kufanya mambo yake, na yeye hakuwa na maisha ya maombi. Lile jambo baadaye alipofanya, mume wake akaanza kubadilika, akaanza kununa bila sababu, akaanza kuchelewa nyumbani bila sababu, akaanza kuwa mlevi bila sababu. Kumbe kuna pepo rafiki yake alituma kwenye ndoa, kwa sababu imeletwa na nini? Kinywa. Kashindwa kulinda kinywa. Kumbe kuna mambo mengine lazima yabaki kuwa siri ya ndoa. Sio kila jambo la kusema, mengine yanatakiwa yabaki kati yako wewe na mmeo, kati yako wewe na mke wako basi. Lakini pia wapo viongozi waliopoteza kibali mbele za watu kupitia vinywa vyao. Yawezekana ulipoanza uongozi ulikuwa kiongozi mzuri sana, lakini kinywa chako kikakupotezea kibali mbele ya unaowaongoza, kwa sababu walitegemea kwenye kinywa chako wapate maneno ya hekima, lakini umekuwa mwiba wa kuwaumiza wale unaowaongoza kupitia kinywa chako. Haupokei ushauri, hausikilizi watu wanasema nini, ila unataka kile unachozungumza wewe. Umekuwa sehemu ya kuwasema vibaya unaowaongoza, umekuwa sehemu ya kuwadharau unaowaongoza. Mwisho wa siku unaowaongoza nao ni binadamu, wana mioyo, wamejitenga na wewe. Uongozi wako umekuwa mgumu, lakini sababu ni nini? Kinywa. Umepoteza kibali kama kiongozi. Lakini pia wapo wazazi waliowatumbukiza watoto wao katika shimo la uharibifu kupitia vinywa vyao. Wapo wazazi ambao wamewatumbukiza watoto wao katika shimo la uharibifu kupitia vinywa vyao. Ni kweli mtoto awezekana akaanza kuonesha mabadiliko ya tabia mbaya. Si wakati wa kumwalalisha kwa kinywa kwa shetani kwamba mtoto huyu ni amenishinda, mtoto huyu ni muhuni, mtoto huyu kama baba yake, mtoto huyu ni mlevi, mtoto hutakiwi kukili udhaifu. Unatakiwa kumchukua na sadaka yako, sogea madhabahuni, sadaka ya shukrani, mwambie Bwana, nimemleta mtoto wangu. Ni kweli kabisa siwezi kwa akili zangu kumbadilisha, ninaomba uingilie kati. Lakini nakwambia atajua mwenyewe, mtoto mwenyewe mlevi. Yaani umeshamwalalisha, si unamuita mbwa, unamuita mbwa mtoto wako uliyemzaa. Wakati kuna watu wanatafuta watoto, unamuita mbwa. Ile ni roho unaumba mbwa, atakuwa na tabia kama za mbwa. Kwa hiyo umemwalalisha kwenye uharibifu, unamuona ana tabia zisizofaa. Chukua hatua kuanza kumwombea kama mzazi. Si wakati wa kumwalalisha kwa shetani, kwa sababu unapomwalalisha wewe ndio mzazi wake, maana yake ile roho inamkamata. Sasa kama yeye pia bado ni mdogo, utachangia, anakuwa na tabia zile zile, utapiga upigavyo, utafanya ufanyavyo, mpaka uje ujue kwamba huyu mtoto amefungwa kiroho. Kuna issue nyingine kwa watoto sio za kimwili, issue nyingine ni za kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ambazo hizo issue zinatakiwa zishughulikiwe kiroho. Lakini pia wapo wafanyakazi waliopoteza nafasi zao za kazi kupitia vinywa. Walishindwa kulinda vinywa vyao. Amepata kazi, ameshatangaza mtaa mzima, kashawaambia hata watu ambao hawastahili kuambiwa. Mwisho wa siku akamfanyia manova, na yeye hana maisha ya maombi, hana maisha ya neno, yupo yupo tu, anaishi tu kama Mkristo tu basi jina. Yale mabaya amempata, akafukuzwa kazi. Lakini pia wapo watumishi wa Mungu walioshushwa na Mungu katika huduma kupitia vinywa. Walipoinuliwa wakaanza kudharau wengine. Walipoinuliwa wakaanza kupanga mpaka kiwango cha pesa. Walipoinuliwa wakaanza kuona wao ni bora kuliko wengine. Kwa namna hiyo Mungu akawashusha. Lakini pia Wapo walioshindwa kutimiza maono yao makubwa kwa sababu ya kinywa, yaani siri ya sirini waliyaweka hadharani. Hapo watu Mungu aliwasemesha maono makubwa. Nimekupa mfano kama yule mtu aliambiwa fungua duka mahali hapa utapata, akaenda kumwambia rafiki yake, rafiki yake akamzunguka akafanya. Baadaye anashangaa mtu kashafungua. Wewe ukija kufungua wewe ndio utaambua umemuiga, sababu mwenzio akafanya matendo. Lakini pia wapo waliopoteza watu sahihi kwenye maisha kupitia vinywa vyao. Kinywa chako kinaweza kufanya ukapoteza watu sahihi. Kitu gani unatamka? Yawezekana nawe ulishawahi kupoteza mtu au jambo au kitu au watu sahihi kwa sababu ya kinywa chako. Usijali, waweza kusimama tena kwa upya. Maswali yangu kwako ni haya. Je, kinywa chako kinatamka nini juu ya maisha yako? Yaani unajitamkia nini wewe kwenye maisha yako? Unajitamkia nini? Kinywa chako kinatamka nini juu ya maisha yako? Lakini pia kinywa chako kinatamka nini juu ya kazi yako unayoifanya? Unaona nini juu ya maono yako? Kinywa chako kinatamka nini juu ya watoto wako uliowazaa? Je, kinywa chako kinatamka nini juu ya wale unaowaongoza? Je, kinywa chako kinatamka nini juu ya masomo yako? Wewe ni mwanafunzi, kinywa chako kinatamka nini juu ya masomo yako? Je, kinywa chako kinatamka nini juu ya ndoa yako? Unatamka nini juu ya ndoa yako, juu ya mahusiano yako? Hayo ni maswali machache tu. Ila nataka nikwambie ya kwamba ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, linda kinywa chako. Ukitaka kuona unapiga viwango, linda kinywa chako. Ukitaka kuona unapiga hatua, linda kinywa chako. Ukitaka kuona unavuka viwango, linda kinywa chako. Narudia tena, linda kinywa chako. Roho Mtakatifu apite kwenye kinywa chako, apeleleze, achague neno gani la kuweza kuzungumza. Unaweza kusema muda mwingine sina kibali, lakini kumbe kibali umekipoteza kupitia kinywa chako. Shetani amekupandia maneno ya kuongea, umezungumza chochote unachojisikia, mwisho wa siku kibali kimepotea. Nataka nikuombee. Mungu ni mwaminifu sana, anaweza kurejesha vyote vilivyopotea na anaweza akatengeneza kinywa chako. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako. Sifa, utukufu na heshima tunakupa wewe Bwana. Tazama hata wakati una sai tunaposogea mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wako huyu. Pengine kuna maneno alitamka kupitia kinywa chake yakafunga baraka. Kuna maneno alitamka kupitia kinywa chake yakazuia kuona uso wako. Kuna maneno alitamka kupitia kinywa chake kuhusu ndoa yake, na mwisho wa siku maneno hayo yamekuwa milango ya ibilisi kuachia migogoro katika ndoa yake. Mwingine kuna maneno alitamka kuhusu biashara yake, na kupitia maneno hayo biashara yake imekuwa inayumba. Mwingine alitamka maneno mbalimbali kuhusu maisha yake ya kimasomo, na kwa namna hiyo ibilisi akapata kibali cha kuweza kumfunga kwenye eneo la kusoma. Mwingine alitamka maneno mbalimbali kuhusu huduma yake, yawezekana ni mgahawa au biashara, na kwa namna hiyo akajikuta amekaa hapo. Mwingine alitamka kuhusu afya yake kwamba ugonjwa huu ni wangu, na kwa namna hiyo shetani ameweza kumiliki. Nataka niseme na wewe Yesu, wakati una saa hii, ninaomba toba kwa ajili yake, ukamsamee Bwana, ukamsamee Bwana, futa kila neno alilotamka, neno ambalo lilikuwa katika mtazamo asi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba Baba ukamkomboe katika maneno hayo yote yaliyomfunga. Sasa Bwana, namkabidhi katika madhabahu yako. Kamata kinywa chake, kamata kinywa chake kinapotamka, ulimi wake unapotamka, ukatamke maneno ya ushindi, hata kama kweli mazingira ni magumu, akatamke kushinda. Linda kinywa chake Bwana, linda kinywa chake Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naamini Bwana unaweza. Asante kwa maana ni mwaminifu. Mrejeshee vilivyopotea vyote katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana na kuamini. Amen. Barikiwa. Naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Asante kwa kusikiliza mafundisho haya. Leo tuko na somo linalosema linda kinywa chako. Na mimi nakuombea chochote unachotaka kuzungumza, kipimanisha neno la Mungu kabla ya kukizungumza. Ulikuwa nami Mwalimu Erick Alistide. Unaweza kunipata kwa namba ya simu ambayo ni 0692 180 888. Pia unaweza kunipata kwa njia ya Facebook, Instagram na hata YouTube kwa jina hilo la Mwalimu Erick Alistide. Asante, amua leo na anza leo. Barikiwa. Asante sana.